Kimsingi mnaenda kucheza na Young Africans ambaye mpaka sasa hivi kwenye ligi ni unbeaten, hajawahi kupoteza mchezo. Unaona itakuwa ni rahisi nyinyi kuwa walau sasa kuchukua alama tatu, maanake alama tatu ni kumfunga hapo. Unaona ni rahisi kwa kikosi chako ukaweza kufanya battle hapo na wananchi na kuweza kuwafunga?
Sio jambo jepesi tukiingia kimpira, si ndio? Sio jambo jepesi, lakini damu tunakutana wanaume 11 kwa 11 wote wakiwa wachezaji, lolote linawezekana, si ndio? Ubora wa pinzani tunakwenda kukutana naye ni mkubwa ukiangalia kwa mchezaji mmoja mmoja, lakini mchezaji mmoja mmoja si sababu ya kushinda. Tunaelewa vizuri hapo eh? Tunazungumzia kuhusu teamwork, tunazungumzia namna gani mnacheza kama timu.
Ubora wa timu tuzungumzie, wewe na Young Africans, nani hatari?
Tunazungumzia teamwork sasa. Mimi ninao baba, mimi ninao wa kumwaga wakikosa, yani timu inacheza timu, tunatengeneza nafasi, tunashambulia timu.
Ubora wa kikosi.
Usinitajie jina mtu mmoja mmoja, timu. Mimi nimeshindikana kwa sababu sasa yeye nikuwa nange sijui zikafukuza kocha. Sasa mimi si jana mimi nitafungwa timu haina kocha baba mdogo.
Jana juzi mbali.
Mtu serious
Kocha si wako wale Mabedi Molin, Mabedi na Molin tena unao wako wawili, sio wamebaki yule, wamebaki wawili.
nani? Ndo kabaki yule. Kwa
Molin na Mabedi.
aliondolewa ni upi?
Ni Pedro.
Yule mkubwa mwenyewe. Watu wanatolewa sadaka.
White man yule. Kwa nini?
Sasa tofauti yake na wengine ni nini sasa? Kwa sababu alichokuwa nacho yeye ndio alichokuwa nacho wao. Yesu ndio mwenye ile dira. Sasa hao wengine wataweka nini kipya sasa? Wakati kiongozi wao kanyolewa, wao wengine wanaongeza nini? Katolewa sadaka.
Kiongozi wa vita.
Sadaka ba mdogo.
Wao wanasema ni kama Iran, yani kwamba kiongozi mkuu anaweza akawa amepoteza maisha lakini vita bado inaendelea.
Katolewa sadaka. Sasa hiyo Iran tangu ile kiongozi wao mkuu aondolewe, kuna nini kimefanyika? Wamefanikiwa kwenye kipi? Ndio yale yale tu Juma kumuita Jei, yani mule mule hamna kipya ba mdogo.
Message gani unatuma? Naona kuna watu fulani kwenye timu yako wameanza kuwaka sana, ukiangalia kina Kichuya, kina nane Gwalala.
Kwanza tufanye reference. Achana na mechi ya Fountain. Naheshimu ubora wao, nilipoteza ile mechi, si ndivyo? Mechi tatu nyuma nilizocheza nikiwa Mkwakwani nilionyesha performance ya kiwango cha lami.
Niliangalia na Singida pale.
Mbona Singida, alafu pale nilikuwa pungufu pale. Sijatimia, lakini mtu kashikwa kwa namna ile. Sasa tarehe 9 sisi tunakwenda kwanza tunamheshimu mpinzani tunakutana naye, lakini aim ya kwanza ni alama tatu pekee. Sio umeelewa shekhe? Kwa mpira tutakaocheza tarehe 9 pale, sisi tunakwenda kutoa semina ya bure, semina huru ya football pale KMC, semina huru.
Maana ukitoa semina lazima uwe mkufunzi.
Sasa kwani kocha wetu si nani? Sisi tuna kocha anaitwa Fikiri Elias na wao wanamjua. Huyu ni CAF instructor official na hapa Bongo pia ni mkufunzi wa makocha.
Anakuja kutoa
Msaidizi wake Makunja ni CAF instructor vile vile ni mkufunzi wa makocha. Kwa hiyo sisi tuna wakufunzi hawa Fikiri na Makunja, wote wakufunzi ambao ndio makocha wa timu yetu.
wawili. Kwa hiyo mnakuja kutoa semina elekezi
Ya bure huru, semina ambayo hailipiwi hata shilingi 10.
KMC.
Kulipia labda ni hicho kiingilio cha kuingia uwanjani ambacho ni haki ya yani kama vile kuchukua fomu, lakini sisi kwa ile semina ni bure, kwa hata wao tutawapa.
Yaani kama unachukua fomu.
Kama timu yao icheze vizuri, ndio maana wamemtoa sadaka yule bwana, sisi tutaonyesha namna ya kucheza vizuri. So wanataka pasi zipigwe, mpira utembee, boli itembee, ipigwe ile kulu kutata mantetere nipe nikupe raha tupate. Tarehe 9 ba mdogo.
Ongea na wana Mangosh, maanake mna vigoma vyenu, mnakuja watu wanasafirigi kutoka Tanga, na nyinyi nimekubali ndio timu ambayo inaongoza kuwa na mashabiki wengi.
Kwanza juzi Arusha tumefanya kufuru.
Ukiacha Simba, Yanga, mnafuata nyinyi baba. Nimekubali.
Tuweke sisi hapo juu, kwani usituweke?
Yaani wewe na nani? Panga weka mwenyewe.
Haya, anza Coast afu taja nyingine.
Nipe.
Timu zinaongoza kwa mashabiki, Coast afu endelea kuorodhesha.
Manake Coast Isambuzi naye anasemaga yupo hapo.
Sambuzi juzi tumecheza
Si wanafunzi Tanzania nzima wanaipenda Fountain.
mechi, kuna shabiki mmoja. Mtu mmoja baada ya mechi kaambia Isa acha roho mbaya, mpe posho yule. Wala nikamwambia Isa acha roho mbaya.
Shabiki kaungwa sana jua.
Mmoja akaungwa na jua afu anapiga kelele sijawahi kuona yule mwanaume. Nikamwambia Isa acha roho mbaya, mpe posho yule baba. Wala 5,000 tu. Au kocha anywe maji arudi nyumbani.
Walimu wao wale wa shule za Fountain hawajaja.
Hawajaja juzi wamwasaliti. Yaani basi tu Mungu, yani kashinda kimungu Mungu juzi unajua. Kimungu Mungu. Nikamwambia Isa yule pale yule, nikamwosha kwa kidole yule pale, mpe posho.
Mmoja.
Peke yake alikuwepo.
Kwa timu zinazoongoza kwa mashabiki hapo tunaanza
Costi, afu endelea kuorozesha.
Simba, Yanga, Azam tunamweka au tusimweke?
Hapa sawa, hapa tuko pamoja mdogo. Ana Azam. Shabiki yupi? Labda wewe.
Sasa watu wa viwandani sasa hivi wanachoka, wenye kazi nyingi hawaendi kwenye mechi.
Wanabeba sana mizigo.
Oh, hiyo unaenda kiwandani unakuta ngema ya unga iko juu vile. Sasa ushike ngema wote kwa ratiba saa 1 uwe uwanjani. Wewe unaweza kwenda?
Hata ukienda kupiga sauti haitoki.
Haitoki. Una ngema ya unga iko hivi, ngema ya juisi. Watu wa viwandani wenyewe sasa hivi wamegoma. Kwa mashabiki kosi. Kwa sababu angalia juzi Arusha. Uwanja ule haukuwa na watu wengi in fact, lakini jukwaa ambalo lilikuwa na watu wengi zaidi ni jukwaa ambalo si mashabiki zetu walikaa. Zilisafiri basi hizi mbili kutokea Tanga kwenda Arusha pale Sheikh Amri Abeid. Sasa imagine kwa mchezo wa kawaida huo dhidi ya Fountain tunafanya hivyo na mashabiki wengi kiasi hicho, itakuwaje kwa mchezo wa tarehe 9 dhidi ya Yanga?
Hatari. Nataka nifahamu kwenye upande wa bonus vipi? Maanake mechi kama hizi timu nyingi mara nyingi zikienda kucheza na hizi big team unakuwa mzigo wa kutosha. Kiupande wenu vipi kwa maana uongozi?
Kumbe mzigo unakuwa wa kutosha eh?
Mzigo si unajua bonus zile watu wanaambia bwana hapo.
Posho mlima inakufikia hapa posho.
Posho mlima.
Iko begani. Unajua kimsingi hayo ni mambo ambayo yanafanyika ndani zaidi. Ni hamasa ambazo tunazifanya kwa ajili ya wachezaji wetu na kuwapa motisha. Kwa hiyo zipo, na sio mechi kubwa tu, mechi zingine zote za kawaida hizo hamasa sisi ni kawaida kwenye timu yetu. Lakini huwa hatuzisemi kwa sababu ni jambo ambalo limekaa kiofisi zaidi kwa ajili ya kuwapa wachezaji wetu morali ya kwenda kucheza. Lakini hizo bonus sio sababu ya wachezaji wetu kujituma kwa namna moja au nyingine. Wanajituma kwa ajili ya nembo ya Coastal Union na ajira ambao wanayo hapa Coastal Union. Kwa hiyo
Diego nanili Young Africans ana unbeaten 41 kwenye ligi na hajawahi kupoteza mchezo wote KMC.
sawa. Unbeaten 41 tangu msimu uliopita. Hajawahi kupoteza mchezo wote.
KMC.
Kwamba ndo haiwezekani apoteze.
Yaani unbeaten 41.
Sasa ndo hizo 41 ndo kwamba haiwezekani tena yeye kupoteza au hajawahi kupoteza KMC.
Na hajawahi kupoteza KMC Complex pale.
Njoo tarehe 9 pale dakika 90 pale uje unipe mkono niambie nilikusikia kaka. Nilikusikia tarehe 9.
Mangush. Mangush, watu wanasema mnaweza mkawa mnabishana sana na Yanga na mkampa wakati mgumu, lakini mnapokuwa mnacheza mkoani Dodoma, mara mwisho mkufunga dakika za jioni ulitoa game ngumu sana, game nzuri sana mpaka wenyewe wakakubali mkicheza viwanja vingine, lakini unapokuja nyumbani kwa Young Africans imekuwa mara nyingi anaondoka na alama tatu.
Mtu anakwama pale. Yoyote si Yanga tu. Unajua kwanza kufungwa au mtu kushinda si haki. Unajua kuna kitu kimoja watu wanakichanganya sana. Yeye unajua kushinda sio haki yake. Ila anashinda kutokana na maandalizi ambayo anayafanya na ubora wa kosa alichokuwa nacho. Lakini hakuna mtu ambaye amepewa haki na Mungu, bwana wewe Saadede utakuwa ushinde mechi zako zote.
Jana ulimwangalia kwanza, na maanake si lazima muangalie na mpinzani.
Asikuangalia, nilikuwa na majukumu. Hizo mambo sisi tuna benchi la ufundi lililosheheni wataalamu na wakufunzi wa kumwaga. Kwa wapo wataalamu ambao walifanya hizo shughuli. Mimi kidogo nilikuwa na majukumu ya kiofisi ambayo yalininyima muda wa kukaa na kuwatazama. Naamini walimu wangu walifanya hilo kwa ubora. Lakini turudi pale pale, hana haki ya kushinda kwamba Mungu amempa saa wewe utashinda kila mechi zako KMC. Ni kwa sababu tu ana kikosi kizuri, lakini maandalizi yake kuelekea mchezo husika yanakuwa mazuri. Tarehe 9 sisi tunaenda kukata huu utepe.
Tarehe 9
Tunakata huu utepe. Niliangalia juzi matokeo jana. Sikacheza na KMC. KMC kafunga goli dakika za jioni Si ndio? 1-0. Chukuchuku kafurukuta kapambana lakini kachemka. Ule ndio uwezo wake umeishia pale. Tarehe 9 na KM pale KMC Complex. Mimi nakwenda kukata huo utepe. Kwa hiyo hizo 41 ziishie hapo hapo. Yaani kuhesabu ndo msimamie hapo. Kuanzia leo hii.
Unaenda kuzikomesha,
So yani ni jambo la kawaida, kwani shida iko wapi?
si ndio? Nasema unaenda kukomesha.
Yani tunakata hiyo 41.
Yaani sio jambo la ajabu, lakini unbeaten 41 maana ni muda mrefu, kwa hiyo watu wengi wameshindwa. Kwa hiyo wewe umejitokeza, ndio maana
Na kwenda kukata hiyo sasa. Kwa hiyo baada ya mechi ya tarehe 9 mtaanza kuhesabu tena moja. Chukua hii save.
na isave hii tunainukuu hii.
Na nukuu. So anasema ogopa Mungu na teknolojia.
Na mwanamke
Yes. Na mwana umemweka. Wewe una baba? Una.
anaye ndio namuogopa, anajua.
Basi muogope wa kwako. Ila baba save hii. Sisi tarehe 9 tunakwenda kushinda mchezo. Maandalizi yetu yamekamilika 100% kwenda kushinda huo mchezo.
Mzee wangu, njoo bwana mzee.
Amukachi baba. Tuamana wewe.
Amokachi, sogea kwa hapa za kwa usemaji lako.
Tuamana wewe.
Nikiangaliaga sura yako tunajua mechi hii inaenda kwa namna gani. Kwa maneno machache tu, naenda kucheza na wananchi vipi Amokachi?
Kwa kweli mechi bado ni ngumu. Mechi ni ngumu kwa sababu mwananchi uko kwake. Na mimi mara nyingi nakuwa na advantage kubwa sana ninapokuwa niko nyumbani.
Namsumbua.
Namsumbua sana. Kwa hiyo hapa mimi nimekuja kama ugenini. Namuomba sana Mwenyezi Mungu nichukue pointi 3. Nikikosa pointi 3 nipate hata draw.
Dua za baba zimeenda.
Mtu mzima kama wewe kuomba dua zikaenda bure.
Sahihi.
Nuku namuomba sana.
Mwenyezi Mungu.
Namuomba sana. Sasa mtu mzima kama dua zitupe bure, Nakata utepe pale tarehe 9 asubuhi tu.
Mwenyezi Mungu. Unaenda kukata utepe baba.
Cha! Afu mtaanza kuhesabu tena. Sijui baada ya mimi kutana nani mnaanza kuhesabu tena hapo moja mpaka zifike nyingine 40 ya kutana tena shughuli ile ile. Natandika pale. Sasa mbona kama waniangalia uamini?
Semaji la wali nazi. Naamini. Naamini.
Una wasiwasi na maneno yangu?
Sina wasiwasi kwa sababu wewe unawajua vijana wako.
Wewe save clip, mimi na coach ni ubora mkubwa sana shekhe.
Ndio.
Sio sasa hivi wanacheza mpira, muangalie Shiza Kichuya, muangalie Zonzi center half ya mpira ile, muangalie Viva Abdallah Dennis Michael. Sio umeelewa? Na vijana wengi pale wenye vipaji pale katikati huko Golala Tope, midfielder Tindiga, lazima uzame kakaangu. Jua mpira kama jini. Sasa hivi kachanganyikiwa, ananiambia kaka mimi nacheza mpira tu sasa hivi hata kusoma sijui. Kasahau mpaka kusoma sasa hivi Gwalala anacheza mpira tu. Yaani kachukia kila kitu duniani haangalii. Ya ataka pale dakika 90 pale. Na kiungo mkongo huyo Kiala Lasa Congolese International. Fuatilia kwa mechi 4 za nyuma.
Sana, najua sana boli hiyo.
Shehe, fuatilia mechi 4 za nyuma. Yule bwana, unajua kuna mtu anazaliwa Mungu kama vile Mungu ampa mpira bana, shika huyo kacheze Kacheze mpira, ndio yule mkongomani Kiala Lasa.
mpira.
Jua sana mpira, anafanyia vurugu pale katikati ya uwanja. Chafua sana pale midfield. Wewe kaulize Singida. Waliniingizia mapro wao dakika 90, nikamfuata Masanza akamwambia mapro vipi sijawaona leo. Oh, zimekuwa kibao. Sasa ndio hiyo tarehe 9. Oh, nyingi hivi. Dakika 90 pale tumekata utepe, afu hatuna cha kuuliza, tunaingia kwenye chuma au Mbeya kwenda kuchukua tatu nyingine. Tumechukia.
Kila la heri.
Yaani wewe kama uamini ikifika dakika 40.
Mbona unalazimisha nisiamini?
Sikiliza sasa dakika 40, dakika 40 kipindi cha pili. Tuseme dakika 60. Dakika 60 ikifika pale sijatangulia, namuita dereva Faisal aleka chuma pale touchline, tunaingia kwenye basi au tunaondoka. 60 sijatangulia.
60 kama hujamtangulia mwananchi Yanga.
60 sijatangulia dakika 60.
basi mnaondoka.
Basi pale touchline yao. Tunageuza. Hamna maana sasa sisi mechi ni mechi ambayo tunaweza kupata matokeo kutokana na maandalizi ambayo tumeyafanya kwa ubora wa kikosi tulichokuwa nacho, inawezekana pasi na shaka. Kwa hiyo ndio hofu. Niwaambie pia mashabiki zetu na wanachama waje kwa wingi KMC Complex tarehe 9, tuje tuenjoy mpira, tuje tutafute matokeo pamoja sisi na wao, tukishirikiana tunaweza. Kama ambavyo tumefanya Arusha, basi tufanye tena hapa Dar es Salaam. Da Tanga masaa 6 tu, pafupi sana, hata nauli yenyewe ndogo. Watu wanakuja Kigoma kuishangilia Coast sembuse hapa Dar es Salaam. Uwanja wote tunauzima ule kesho kutwa.
Tunaujaza.
Tunaujaza pale.
Niache na kigoma kimoja tu, kijimbo chochote tu kile ambacho cha Coast. Mimi unajua Coast bana vigoma vyao vinaniacha.
Sasa hapo tayari tushapata goli hapo. Tushapata goli. Afu napigwa ile kandinda ndinda mama kandinde ndinde kandinde ndila mama wewe wewe. Ah, ba mdogo.
Hatari hapo.
Utaenjoy KMC.
Hapo nani kashatumbukia hapo kafunga.
Maabadi katumbukia mapema. Kapunguza mtu katafuta lengo ile kule. Afu jua ananitia huko tunataka bao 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 tunataka bao.
Ladies and gentlemen, I have a Coast spokesman, Osen Diego. How are you, my man?
I'm fine.
Are you good?
Mdogo utanimaliza mdogo.
Vipo vinatoka weka jeb jeb. Jeb jeb nyingi. Vipi kiongozi?
Shwari.
Mambo yanasemaje bwana?
Alhamdulillah, Sana.
Uko poa? Bwana, tuambie kwanza, poleni na safari, lakini tuambie sasa umefika mjini, semaji la wali nazi. Michezo iliyopita kadhaa ukiwa umefanya vizuri, lakini mchezo wa mwisho nadhani ukiwa umepoteza dhidi ya Fountain Gate. Tuambie kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Young Africans, wananchi mmejiandaa nyinyi kama Coastal Union?
Ni kweli, kwanza timu iko Dar es Salaam hivi sasa tangu jana. Tumeanza maandalizi yetu madogo madogo, maandalizi yetu mepesi mepesi, lakini ambayo yana umuhimu mkubwa kuelekea mchezo wa tarehe 9 dhidi ya Young Africans. In fact ni mchezo mgumu Isaya, si ndio?
Ndio.
Mchezo ambao unakutana na mtu ambaye yupo kwenye title race. Alafu sisi nafasi tuliyopo si nafasi nzuri ambayo inaweza ikatufanya tuendelee kurelax kwamba msimu huu ligi kuu tuko sehemu salama zaidi. Kwa hiyo ni mchezo mgumu, tunatambua hilo. Ndio maana baada ya kumaliza mchezo dhidi ya Fountain Gate pale Arusha ambao tumepoteza, usiku ule tukaanza safari ya kuja Dar es Salaam. Tumepata walau siku moja ya kupumzika ambayo ni jana kwa muda mrefu. Jioni tumefanya mazoezi mepesi, recovery ya kuondoa uchovu wa safari. Leo tizi linaendelea tena kuweka miili sawa. Muhimu ni tuingie KMC Complex tarehe 9 pale saa 12:15 pale zinaenda kutafuta alama tatu tu mdogo.
Mnaingiaje?
Tunaingia kucheza mpira. Yaani sasa hivi katika kitu ambacho Coast tuna uhitaji nacho kuliko kitu chochote basi ni alama tatu. Yaani ukituwekea roho na alama tatu tunachukua alama tatu mdogo.
Roho
na alama tatu. Sasa hivi tunachukua alama tatu.
Yaani katika kitu tunahitaji nacho kuliko kitu chochote duniani kwa sasa ni alama tatu. Ndio maana kila mchezo kwetu ni fainali. Kila mchezo tunawekeza kupata alama tatu, tunafanya mazoezi kwa jitihada, tunapambana, jasho linamwagika, tuchukue hizo alama tatu.
Tunacheza na Young Africans, kimsingi mpaka sasa hivi ni timu.